Ile soko tutajenga hapa mtaiona, itakuwa soko ya kisasa, sio masoko ambayo tulikuwa tukijenga hapo nyuma, masoko ya mabati. Hii ni soko ya kisasa, soko ya ghorofa, iko na mahali pa kuuzia bidhaa kwa kina mama, kwa wazee, wale wachuuzi wako huko nje wapate soko pale. Pia iko na chumba cha kufanya mikutano ama social hall. Wale wanabiashara wako pale wakikutana, kuna hall ya kufanyia mambo yao. Vile vile hiyo soko tutajenga hapa na kila mahali iko na cold room ama nyumba ya barafu ya kuhifadhi mazao kama nyanya na sukuma wiki ambayo yanaweza kuoza, ndio mama auze leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, mpaka siku ile hiyo stock itaisha. Vile vile hiyo soko iko na chumba cha akina mama ambao wako na watoto wadogo. Akina mama hoi, akina mama hoi. Ndio mama ukipata mtoto isiwe ni kizuizi cha kwenda sokoni na kufanya biashara. Sawa si sawa? Tutaweka room ya watoto watunzwe pale, mama ako kwa biashara pale. Mtoto akisikia njaa, mama anaitwa, anaingia kwa ile mother's room, ananyonyesha mtoto, anaendelea na biashara yake. Hiyo ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Ndio akina mama wetu, wake zetu, dada zetu waendelee na mambo ya familia na pia mambo ya biashara. Katika hiyo soko vile vile sio soko ya Bura Ndogo peke yake, soko zote ambazo tunajenga katika taifa letu la Kenya ziko na vifaa ambavyo nimesema vitakuwa hapa. Katika ghorofa ya juu tuwekee vijana mahabara ya kompyuta. Vijana hoi! Vijana hoi! Tuwekee vijana mahabara ya kompyuta. Tuweke kompyuta 100 za serikali. Tuweke mtandao wa serikali. Hakuna maneno ya bando. Ndio hawa vijana waende pale juu wapate kompyuta, wapate mtandao, wafanye biashara ya mtandaoni inaitwa e-commerce, na vile vile wajitafutie ajira za kimitandao. Iko ajira pale ya mtandao, computer app development, hiyo ni kazi inapatikana mtandaoni. Website designing, iko kazi mtandaoni. Foreign exchange trading ni kazi mtandaoni. Iko kazi mingi pale mtandaoni, bora kijana akuwe na kompyuta na akuwe na mtandao. Ndio tutoe vijana wetu katika hali ya kukaa bila matumaini. Angali wamesoma lakini hawana namna ya kujitafutia riziki, wale ambao wangetaka kupata kazi mtandaoni. Jambo la tano ambalo tunashughulikia nalo ili kuinua uchumi wa taifa ni kuwatafutia vijana ajira, na serikali inajikaza kutafuta ajira za kutosha kwa vijana wetu. Serikali hii imeandika idadi kubwa sana ya walimu kuliko serikali ingine yoyote tangu tujinyakulie uhuru. Hapo awali tulikuwa tunaandika walimu 4,000 ama 5,000 kwa mwaka. Lakini katika miaka miwili na nusu iliyopita tumeajiri walimu 76,000. Na mwezi wa Disemba tukienda Januari tutaajiri wengine walimu 24,000. Ndio idadi hiyo ifike 100,000. Hiyo ni njia moja ya kuongeza ajira. By the end of this year, the Kenya Kwanza government will have employed almost 30% of all the teachers employed in Kenya since independence. Tangu 1963 tuko na walimu kama 300,000 hivi na kitu. Lakini serikali hii katika mwaka miwili mitatu ifikapo Disemba tutakuwa tumeajiri 100,000 teachers, almost 30% of all the teachers employed by government since 1963. Tumeajiri CHPs, Community Health Promoters, ambao wanatupima pressure na mambo ya sukari kule nyumbani. 107,000 community health promoters. 50% of their salary is paid by the national government. Na hiyo kit, hiyo machine wanakuja naye kupima pressure na sukari, hiyo machine na hiyo kit imenunuliwa na national government. Hii ni njia ingine ya kuongeza ajira. Jambo la tatu ambalo tumefanya, kuna program ya kupatia vijana ajira ilikuwa imesimama kwa sababu ya ukosefu wa pesa miaka kadhaa huko nyuma. Hiyo program ilikuwa inaitwa Kazi kwa Vijana, baadaye ikaitwa Kazi Mtaani. Kuanzia Jumatatu, Rais ameamrisha turudishe ile Kazi kwa Vijana, Kazi Mtaani, ambayo sasa tunaiita Climate Works. Na already tunakamilisha wikendi hii usajili wa vijana 110,000 katika taifa letu la Kenya, kutoka kila county na kila sub county. Hao vijana watusaidie kusafisha miji, kutengeneza barabara. Hao vijana watusaidie kupanda miti na kuhifadhi mazingira. Tunawaita Green Army. Na kuanzia Jumatatu katika jamhuri nzima, ile Kazi kwa Vijana, Kazi Mtaani, Climate Works itaanza kufanya kazi. Vijana hoye! Vijana hoye! Tuendelee tusiendelee jameni? Vile vile kuna hii program ya affordable housing, hii ya kujenga manyumba ya nafuu. Hiyo affordable housing inatusaidia kwa njia tatu. Inatusaidia kwanza kusaidia wananchi wengi ambao hawangemudu kununua nyumba wapate nyumba ambayo ni ya bei nafuu kulingana na mapato yao. Faida ya pili ambayo hiyo affordable housing program inatusaidia ni kufufua sekta ya ujenzi. Zile biashara ndogo ndogo mashinani, wengine wanauza kokoto, mchanga, simiti, misumari, mabati na vifaa vya ujenzi. Hiyo sekta itafufuliwa kwa sababu kila mahali katika kaunti zote 47 iko project ya affordable housing na market construction ambayo ita support the construction industry. Lakini pia faida ya tatu ambayo tunapata kutokana na hiyo program, inatusaidia kupatia vijana ajira. Kwa sasa hiyo program ya ujenzi wa manyumba nafuu pamoja na hostels kwa wanafunzi wa vyuo pamoja na markets, hiyo program imetusaidia kuajiri vijana zaidi ya 250,000. Na hapa Taveta, kwa sababu tuko na program Voi ya affordable housing, tuko naye Wundanyi, tuko naye Mwatate, hapa Taita Taveta, hapa Taveta, eneo bunge la Taveta, tunaanzisha program hapa ya manyumba 1,000 ambayo itaendelea mpaka ikamilike. Tuko na pesa ya kutosha kutokana na housing fund. Kwa hivyo hiyo manyumba 1,000 ni ya wananchi wa hapa Taveta, na vijana wengi hapa Taveta wataendelea kufanya kazi hapo, na serikali ya Kenya itatumia 2.2 billion shillings kujenga manyumba 1,000 ambayo itakamilika hapa Taveta na ambayo already imeshaanza. Vile vile hiyo ni njia ingine ya kutafutia vijana wetu kazi. Iko kazi pale ya fundi wa mbao, wa stima, fundi wa mawe, watu ya mkono wa kusaidia mafundi. Iko kazi ya engineer, structural engineer, iko plumber pale, iko architect, quantity surveyor, kazi ni mingi pale.
Kwa hivyo hiyo project program ya manyumba ya bei nafuu na markets na pia hostels itatusaidia kuongeza ajira ya vijana. Na vile vile watoto wetu wanafunzi wa vyuo, wale wako vyuo, tutawajengea hostels wakae karibu na shule, wasikae mbali na chuo. Wakikaa mbali wanapoteza mwelekeo, wanaanza kuingia mambo ya madawa na pombe haramu. Na hapa Taveta, ile program ya Taveta hapa ni ya manyumba ya KMTC Taveta Campus ambao watapata vyumba 580 ambao vitagharimu serikali ya Kenya zaidi ya milioni 400. Kwa hivyo hiyo yote ni mambo ya kutafutia vijana kazi. Na mwisho kabisa tuko na program inaitwa Kazi Majuu. Wale vijana ambao wangepata kazi ng'ambo, Rais ameamrisha ile Youth Fund iwasaidie wa vijana ambao wangetaka kuenda kufanya kazi ng'ambo na wako na contract lakini hawana pesa ya passport, hawana tiketi ya ndege. Hiyo Youth Fund imeamrishwa ikupatie wewe kijana pesa ya kukusaidia kupata passport na kupata air ticket, ndio hiyo nafasi isipotee. Na ukienda huko ng'ambo ufanye kazi, usikae sana na usiende kuoa huko. Uache msichana wa hapa, mpangane na wazazi namna hii namna hii, wewe enda pale, wewe tafuta dola, tuma nyumbani, jengea wazazi, jenga nyumba yako, save pesa kidogo, 5-6 years urudi. Na ile savings umepata ndio tujenge Kenya yetu, ama namna gani jameni? Kwa hivyo hiyo project, hiyo program ya kazi majuu, kazi mtandaoni, kazi kwa ground, hii ya Climate Works, kazi mtaani, walimu, CHPs, hizo zote ni kazi za vijana, kupunguza vijana, idadi ya vijana ambaye hawana kazi. Wale ambao wako kwa biashara, vijana hoi, vijana hoi. Tumesema pia tumetafuta program inaitwa Nyota ambaye itagharimu serikali ya Kenya ikishirikiana na Benki ya Dunia takriban bilioni 5, shilingi bilioni 5. Hiyo program inaitwa Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement. Na kupitia hiyo program ambayo tunaanza mwezi huu ama mwezi ujao, hiyo program tutatafuta biashara ndogo ndogo huku mashinani kwa kila ward, every ward, biashara 70. Biashara ngapi? Kwa kila ward katika taifa letu la Kenya. Na kila biashara ambaye inaonekana ni biashara inaweza faulu kama itapata msaada, serikali na Benki ya Dunia itatoa shilingi 50,000 kwa kila biashara ili kupanua biashara hizo. Every micro and small business, 70 of them in every ward, will receive a grant from the government of Kenya in collaboration with the World Bank, 50,000 shillings to expand their businesses. Na hiyo sio pesa ya mkopo, sio kama Youth Fund ama Women Enterprise Fund ama Uwezo Fund. Hiyo ni grant ya serikali ya Kenya, haitalipwa. Bora usitumie hiyo pesa. Wewe mwanaume kijana, hiyo pesa sio ya kwenda kuoa bibi wa pili. Vijana hoye, hiyo ni pesa ya biashara ama namna gani jameni? So unajua speaker, sio speaker ule ameongea hapa, amesema tofauti ya kijana na mama. Nafikiri ni speaker alisema mwanaume ukimpatia 200 shillings anachelewa nyumbani, kwenda nyumbani. Mama akipata 200 shillings, chakula na kila kitu inapatikana, watoto wanaenda shule. Sisi wanaume tujikaze jameni, we are not doing very well. Ama namna gani jameni?
Naona wanaume wanalalamika, wacha niachie hapo. So mimi nataka niseme ya kwamba tuko na hiyo program ya Nyota ya kusaidia small business. Wale wanatuona tukifanya hii michango wanafikiri this is the only program we have of supporting micro and small businesses, mama mboga, mkokoteni, barber shop, saloon, hii biashara ya huku mashinani. This is just a very small portion of our programs to support micro and small enterprises. Nimewaambia hiyo ya Nyota, that's a program that will use government money, sio pesa ya mchango. Na tuko na program zingine. Kwa hivyo hiyo ndio barabara tunataka kusafiri. Kuna barabara hapa Taveta ambazo zingine ziko karibu kukamilika, zingine ziko katika awamu ya kuanza, lakini zitakamilika kwa sababu sasa tumepata pesa ya kukamilisha barabara zetu. Si umesikia tumefungua hii ya kutoka hapa Taveta kwenda mpaka Ilasi, ikipitia hapa Chala na Njukini, kupitia pale Rombo, contractors yako saa hii. Vile vile kuna hii ingine ya kutoka hapa Ses kwenda wapi? Pale Lake Jipe ama namna gani? Hiyo pia mnajua maneno yake. Si ni barabara ya hapa? Si ni barabara ya hapa? Vile vile kuna ile ya kutoka Eldoro kwenda Mokine, hiyo si ni imeisha? Si imeisha? Kuna ingine ndogo ya kutoka KCB kwenda Eldoro ama namna gani? Kwa hivyo tunajisukuma kusukuma barabara mbele, kwa sababu sasa uchumi umeanza kuonyesha dalili za kudhibitika. Kwa hivyo tuko hapa leo kusimama na nyinyi kama wananchi wa Taveta, kama wafanyabiashara wadogo wadogo, akina mama wa mashinani, kwa sababu sisi tukiongozwa na rais tunaamini ya kwamba siku ya kusimama na mwananchi sio siku ya kampeni, sio siku ya uchaguzi. Ni saa hii wakati hakuna uchaguzi na hakuna kampeni. Kweli si kweli? Wanasiasa wengi wanangojea mpaka siku ya kampeni, mpaka uchaguzi utangazwe, ndio wanakuja haraka haraka, wanakumbuka kuna mama anaitwa Mama Mboga, wanamtafutia apron ya shilingi 50 ya kumdanganya nayo ndio apige kura. Kweli si kweli? Wengi wanangojea siku ya kampeni, uchaguzi umetangazwa, ndio wanakumbuka kuna vijana wanaitwa bodaboda. Kweli si kweli? Alafu wanaleta reflector ya shilingi 70 kudanganya ule kijana apige kura. Sisi tumesema wakati wa kusimama na wananchi ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Kweli si kweli? Kwa hivyo viongozi wote ambao umeona hapa, hata wale wameenda, sisi nia yetu ni kusimama na nyinyi, sio maneno ya siasa, kwa sababu siku ya siasa bado haijafika. Na mimi nawauliza Wataveta, tukae kwa amani. Hapa kuna jamii nyingi wanaishi hapa Taveta. Msikubali kugawanywa katika misingi ya kikabila. Kenya yetu ni moja, mahali mtu ako na makao, mahali anapata riziki, mahali mtu amejipata, na hapo ndio anaishi, hapo ndio kwao. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kuna Wataveta ambao hawaishi hapa Taveta, mahali wako ndio kwao. Kuna watu wengine labda hawakuzaliwa hapa Taveta, lakini wanaishi hapa, wengine wameoa hapa, wengine wamepata biashara hapa, wamepata kazi hapa, wao pia hapa Taveta ndio kwao. Ama nyinyi mnataka wale watu ya ukabila? Mnataka wale watu ya kuzumbua watu na ukabila? Sisi tukae kwa amani, tukae kwa umoja, tujenge taifa letu la Kenya, hatuna nchi nyingine. Na mimi nashukuru juzi wakati kulikuwa na machafuko sikuona shida hapa Taita Taveta. Tuendelee kukaa kwa amani, na kama kuna wananchi wako na maoni Ya kukosoa serikali wayatoe kwa njia ya amani. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kuchafua amani ya nchi na kuchafua usalama wa taifa akijisingizia ya kwamba ni maoni anatoa na ni haki zake anatekeleza. Nobody is permitted to endanger national security and stability pretending that they are exercising their rights and they are airing their views. Everybody is free to air their views, to even give opinion and even disagree with government, but you must do so peacefully and without arms. Anybody who does the contrary is an enemy of Kenya and wants to bring this nation down. Na mimi nimesema sisi kama serikali kuu, usalama wa kitaifa ni muhimu kuliko mambo yote, kwa sababu hii mambo tunasema ya barabara, ya stima, ya masoko, kama hakuna usalama, hiyo mambo yote haina maana. Kweli si kweli? Kwa hivyo sisi tuko tayari kulinda usalama wa taifa kwa njia zozote vile. Hata kama umaarufu wetu utapungua.